Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Takwimu za TCRA zinatuonyesha kwamba mpaka kufikia tarehe 12 Januari ya mwaka 2020, laini zilizokuwa zimesajiliwa zilikuwa milioni 26,170,137, ambayo ilikuwa asilimia 53.8 ya laini milioni 48,648,864 ambazo zinatumika nchini hivi sasa. Hii ina maana kwamba line za simu milioni 22,478,727 ambayo ni sawa na asilimia 46.3 zilikuwa hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole. Tukichukua takwimu hizi za TCRA za tarehe 12 mwezi Januari mwaka huu, inamaanisha kwamba Watanzania wapatao milioni 22, ukiacha wachache ambao watapungua kuanzia hiyo tarehe 12 mpaka tarehe 20, watakuwa nje ya mawasiliano ya simu. Kwa hiyo jambo hili ukilitazama kwa tafsiri nyepesi ni crisis. Hili ni janga. Kuweka line zipatazo milioni 22 nje ya mawasiliano ni janga. Ni janga kwa mtu mmoja mmoja, ni janga kwa familia, ni janga kwa taifa. Kwa ndio maana sisi tukaona ni muhimu sana tuwaite waandishi wa habari ili tuweze kuaddress jambo hili, kwa sababu likiachwa liendelee kama ambavyo linaenda litatupeleka. Na kwa kweli, ingawa takwimu unaweza kusema ni wastani wa asilimia 46 za Watanzania ambao watakuwa nje ya mawasiliano, kwenye baadhi ya maeneo hali ni mbaya. Kwa mfano, katika mkoa wa Kigoma takwimu zinatuonyesha kwamba Watanzania ambao laini zao hazijasajiliwa, na sisi tumefanya ufuatiliaji juzi, wanafikia asilimia 73, na kwenye baadhi ya halmashauri idadi hiyo inafika mpaka asilimia 90. Na kwa kweli sababu ziko nyingi ambazo zinasababisha hali iwe hivi, lakini sababu mama ni Watanzania wengi kukosa kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, kwamba tumeweka mchakato wa kusajili laini uende sambamba na mchakato wa kupata vitambulisho vya uraia, na Watanzania wengi hawana vitambulisho ama namba za uraia, kwa hiyo hawawezi kujisajili. Na kwa mfano kila mara jambo hili likiwa addressed, viongozi wenye dhamana, rais mwenyewe Rais Magufuli, waziri mwenye dhamana Waziri Kangi Lugola, wamekuwa wakisukumia mpira wa lawama kwa NIDA bila kuangalia NIDA imewezeshwaje kwa rasilimali fedha, NIDA imewezeshwaje kwa vifaa vya kisasa vya kuweza kuendesha zoezi hilo, NIDA imewezeshwaje kwa rasilimali watu. Ukweli ni kwamba NIDA inaonekana wazi imeelemewa kabisa. Na wananchi wakijaribu kuhoji, kwa mfano kwenye yale maeneo yenye crisis, kwa mfano tumefuatilia katika mkoa wa Kigoma katika hii ziara ya katibu mkuu wa CCM, wananchi wamehoji kwamba sisi tumefanya application, tumefanya maombi ya kuomba vitambulisho hivi, lakini NIDA hawatupi, na wengine wanavifuatilia mwaka mzima, wengine miezi mingi tu hawapati, hasa wanaokaa katika maeneo ya mipakani. Na waziri mwenye dhamana, naibu waziri wa mawasiliano ndugu Nditiye, kwa taarifa tulizonazo anasema Kigoma shida kubwa, watu wengi ni wakimbizi. Sisi tunadhani naibu waziri Nditiye, kama kweli haya ambayo yanasemwa ameyasema ndani ya vikao vya CCM aliyasema, anapaswa kuwaomba radhi wana Kigoma, na CCM kinapaswa kuwaomba radhi wana Kigoma. Wananchi wa Kigoma ni Watanzania sawa kama walivyokuwa Watanzania katika maeneo mengine ya nchi. NIDA iwe wazi, mtu amefanya application, kama kuna shida katika application yake, shida hizo ziwekwe wazi kuliko kuwakarisha watu wapatao asilimia karibu 70 wako nje ya mfumo, hawana vitambulisho, hawawezi kujisajili. Sisi mwituambie kama haina mpango na wananchi wa Kigoma na maeneo mengine mbalimbali ambao watu wanafanya application lakini application zao hazizai matunda. Jambo la pili la kulitazama baada ya kupata picha inayoonyesha uzito wa tatizo lenyewe ni iwapo line zitafungwa leo, nini kitatokea? Watu wengi tunaangazia kwamba wananchi wengi watakosa mawasiliano, lakini ukweli ni kwamba mfumo wa matumizi ya simu sasa umefungamanishwa sana na Mfumo wa maisha na uchakarikaji. Kwa mfano kupitia simu saizi Watanzania wengi hata hawana akaunti za benki, wanatumia line zao za simu kufanya miamala ya simu, na hata huduma nyingi saizi tunazipata kwa kupitia simu za mkononi. Ndio maana ukifuatilia takwimu zinazotolewa na TCRA kwa mwaka uliopita inaonyesha robo tatu, kwa maana kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Septemba, miamala ambayo imefanywa kwa njia ya simu inafikia thamani ya trilioni 16. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mfumo huu wa upatikanaji wa huduma kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo ukizima simu leo inamaanisha Watanzania ambao walikuwa wanafanya miamala kwa simu ambao hawajaweza kusajiliwa hawataweza kufanya hivyo. Watanzania waliojiajiri kwa kupitia utoaji wa huduma za miamala kupitia simu za mkononi hawawezi kufanya hivyo, watu wa Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Unamaanisha madereva wa Uber ambao hawajaweza kusajiliwa kwa alama za vidole hawawezi kufanya hivyo, na orodha itaendelea, itakuwa ndefu. Hata serikali itakosa mapato kupitia kodi mbalimbali ambazo inazipata. Kwa hiyo tukiruhusu jambo hilo, jambo hili litaua mfumo wetu wa kufungamana kijamii, itaua uchumi wetu na itaathiri sana maisha yetu ya siku. Sasa tuliwaita ili tuwape msimamo wetu. Sisi tuna hoja tatu. Hoja ya kwanza, tunaitaka serikali isitishe mara moja mpango wake wa kuzima line za simu hadi hapo mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yaani NIDA, itapoweza kuwawezesha Watanzania wote wenye uhitaji kupata vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo la kwanza, NIDA ihakikishe kila Mtanzania anayetaka kitambulisho cha uraia ama mfumo ambao wameuanzisha kupata namba za uraia, kila mmoja amepata kitambulisho chake. Sasa hapo unaweza kuwapima Watanzania kwamba tunawekea deadline kuanzia hapa mpaka hapa, mtu asipojiandikisha basi anaweza kuzimiwa laini yake. Ndio maana sisi ACT Wazalendo hatuna shida kama kuna Mtanzania ambaye tayari amepata namba na tayari amepata kitambulisho cha uraia na hajakwenda kujiandikisha kwa alama za vidole, kama serikali ikiwa na mpango wa kuwafungia hao mpaka watapojiandikisha, it makes sense, inajenga picha fulani ambayo inakubalika. Hawajapata vitambulisho vyao vya uraia, hawajapata namba zao za uraia, alafu unaweka deadline hiyo, haikubaliki. Na sisi tunamkumbusha Rais Magufuli, hata yeye mwenyewe mwanzoni ilikuwa imuingia akilini, na amewahi kunukuliwa katika matamshi akisema huu mpango huu wa kuweka sharti la kujiandikisha kwenye alama za vidole kwa kutumia vitambulisho vya NIDA hauwezekani. Japo rais alibadilisha mawazo baadaye, lakini sisi ACT Wazalendo tunaamini hauwezekani mpaka pale NIDA itapowezeshwa kwa nyenzo na miundombinu itawawezesha wao kutoa vitambulisho vya uraia kwa watu wengi. Ndipo hapo ambapo unaweza kuweka ukomo. Kwa hiyo ni la kwanza, tunataka NIDA isitishe ukomo mpaka pale, tunataka mamlaka ya TCRA isitishe ukomo mpaka pale NIDA itapowezesha kila Mtanzania kupata kitambulisho chake. La pili, serikali iwezeshe NIDA, kwa sababu serikali ya Tanzania ni serikali ya kutupiana mpira. Rais Magufuli alikwenda Bagamoyo, alikwenda Morogoro, anamwambia mkurugenzi wa NIDA kwamba kwa nini NIDA haipo kila wilaya? Hayo ni mambo ambayo serikali inabidi iwajibike kibajeti, kwa sababu sisi tunajua changamoto kubwa ni bajeti ya NIDA. Kwa hiyo serikali badala ya kucheza mchezo wa kutupiana mpira, waziri wa mambo ya ndani akiwa Mtwara, naibu wake akiwa kwingineko, mkurugenzi njoo hapa, mkurugenzi njoo hapa, ishwa kwa mfumo wa mkurugenzi njoo hapa utatue. Matatizo haya yanatokea sasa hayawezi kutatuliwa na mkurugenzi kwenda. Tuiwezeshe NIDA iwe na uwezo mzuri wa kuweza kuaccommodate Watanzania wote wenye mahitaji, kisha tuihukumu NIDA, na tunaitaka NIDA yenyewe iongeze kasi baada ya kuwezeshwa. Hilo ni la pili. La tatu, msimamo wetu iwapo serikali itaendelea na mpango wake wa kuzima line leo, msimamo wetu ni kwamba iwapo serikali kupitia TCRA itazima line za simu zile tulizozitaja ambazo zinafikia milioni 22, ile asilimia 46, zile zikizimwa bila kwanza kuhakikisha kwamba NIDA imewapatia vitambulisho, ikizima hata zile ambazo za Watanzania wamefanya application.
Sisi ACT Wazalendo tutakwenda mahakamani kuchallenge hatua hiyo, kwa sababu ni hatua ambayo haikubaliki. Mtanzania amefanya application ya kutaka kitambulisho cha NIDA, kwenye process za NIDA yupo, mnaendelea na uchambuzi wenu, hamjampa majibu kama ana qualify kupata namba, kupata kitambulisho, mnamzimia laini yake. Hiyo ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tutakwenda kuchallenge hatua hiyo mahakamani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.